Leo tunasema ya kwamba tunaheshimu Baba Raila Amolo Odinga, tunampenda kama mzee wetu wa kazi, amekuwa kiongozi wetu, lakini pale tumefika kama DAP Kenya, sisi tumesema it is not that we love Raila less, but that we love Kenya more. As Shakespeare said, yale Raila na ODM wamefanya ni yale ambayo yanaitwa kitendo cha usaliti. They betrayed the cause. So wao hawezi sema eti kwa mambo ya IEBC tunaweza wacha Bwana Raila na Bwana Ruto wafanye consultations. No. The principle we put in NADCO of consultation was not between individuals called William Samoei Ruto and Raila Odinga. The principle that we put in NADCO of consultation and concurrence was between the government and the opposition. So today we are saying, though we have representatives in the panel, the end product of that panel will be several names that will be taken to the president for appointment, and he must consult the opposition. There are names that will be sent for the commissioners. If there are 9 names, and the president must appoint 6 out of the 9. We are saying consultations cannot be limited to those in the broad-based government. The two main principles in the broad-based government are Ruto and Raila. That principle we're insisting must involve consultations beyond the broad-based government, so that the real opposition, wale tumekataa kupanda mti tukule chapati na Zakayo, wale tumesema tutasimama na wananchi na tutasimama na Gen Z, we must be consulted. That principle involves the opposition, not just the government or government within government. Na niseme wazungu wanasema, if it walks like a duck, quacks like a duck, it's a duck. Ukisikia wana ODM vile wanaongea siku hizi, the way they walk na Ruto, they walk like Ruto, they quack like Ruto, they are Ruto allies.
They still like Ruto.
And we are not disrespecting them. We are telling them we wish you well juu ya mti. Lakini aliye juu mngoja wapi? Sisi kama DAP tutasimama na wananchi hapa chini. Tutawangoja chini, 2027 is coming. But on the issue of IEBC, please do not limit the consultations of the broad-based. Lakini ODM wamepewa 5 slots in the executive. Ile ya finance ambayo Raila alikuwa ameahidi the Mulembe Nation ya kwamba atapewa Oparanya, ndio ya kwanza alipopewa akaweka kwa mgongo apeleka kwake Nyanza, ili hali alikuwa ameweka mkataba ya kwamba akiwa tukiunda serikali finance ministry itaenda Kakamega kwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Badala ya finance amempa ile wizara ya Fuliza, Hustler Fund that has no funds, na viti vyote vinono vyote share aliyopewa in the broad based amepeleka kwake finance, energy amepeleka kwake, attorney general amepeleka kwake. Kwa hivyo bwana, msituambie ODM you are not in government when you are the main shareholders in the broad-based government. Leo nataka niambie wana ODM, mambo ya Azimio yalikwisha. Msituite tena Azimio. Azimio is as dead as a dodo. Azimio died the day Raila Odinga donated his 4 experts to Kenya Kwanza government. Hapo ndio mlianza mpando wa kando, mkahama Azimio, mkaingia kwa kitanda na Zakayo. What happened thereafter? Ule mkutano tuliona KICC, when Raila Odinga himself, after donating his expert, now he donated himself to William Ruto. That is the day Azimio died, wakati Raila ameweka sahihi kwa ule mkataba wake post-election pact with William Ruto. So don't tell us about Azimio. Azimio is dead. The truth is ODM has entered government.
And in fact, they are the biggest shareholders in the broad-based government. Sasa the main shareholders in the broad-based government ni UDA na ODM. Na ndio sababu ukiangalia shares za ODM kwa serikali ya broad-based, ODM has more shares than Ford Kenya. Ford Kenya wana kiti cha uspika, walikuwa na kiti cha uwaziri wa afya. Hiyo imechukuliwa sasa. Walikuwa na PS Broadcasting, Bwana Kisiang'ani, hiyo imechukuliwa. So the shares of Ford Kenya zimepunguka in the broad-based government. Shares za ANC wana kiti kimoja tu, uwaziri foreign affairs.
We want to tell them that they must make a decision whether they are in government or in a position. And as they have said, the end product, we must look at the end product and get assurance that ya kwamba these people, they are going to give us the credible results when the election is going to be held. But as far as we know, hata wakiamua, hata mwenyewe, hata wakisema Junet mwenyewe akuwe chairman wa IEBC, wa Kenya na mambo yao ya broad based wanaenda nyumbani. So hata wakiamua Oburu Odinga mwenyewe ati ndiye akuwe IEBC chair, we will not care, but we must have a consultation.
Hata Oburu
Na kwa mwisho pia ni kuambia kwamba as they do that, they should remember ya kwamba that serikali ya William Ruto inaanguka. As we speak right now, KMTC zote hazijakuwa funded even up to around 600 million, and no one is talking about.
Makofi kwao. Wageni
Tuko na simama tu Dagoretti South, anaitwa Judith Jane Nanjala Nalongo, Embakasi Central. Nilisahau pia kutaja Madam Jacqueline alikuwa kwa ballot, he was in the ballot Embakasi, Imara Daima Ward.
ako nasi. I'm so happy you are here with us today. Vile vile tuko na magavana watarajiwa ambao wametoka upande wa Vihiga. Ndugu yetu ako hapa, Bwana Kidake, huyu gavana mtarajiwa wa kule Vihiga County. Kuna pia gavana mtarajiwa kutoka Kakamega County, naye pia ametutembelea hapa siku ya leo, na tutakuwa tunampokea kirasmi kwa chama chetu siku ya leo. Vile vile tuko na wageni wametoka Pwani. Tuko na yule mgombezi wa kiti cha ubunge kule Mwatate, pia tuko tunampokea hapa siku ya leo kirasmi kwa chama chetu. Bwana Gobi, asante na karibu sana Chui House. Habari za kule Pwani wewe ndio utatuambia. Na vile vile tuko na timu kubwa ambao wametoka UDA Kenya Kwanza katika kaunti ya Kiambu, na wanaongozwa na seneta mtarajiwa ambaye atakuja hapa na timu yake. Nafikiri niruhusu labda nianze na wageni ambao wametoka mbali, tuwapokee kwenye chama kutoka kule Pwani na Kiambu County, alafu tuingie jiji la Nairobi sasa. Hawa ndio wenyeji, ndio wenye siku ya leo. So allow me ni kwanza ni mpeli. Karibu karibu. Wacha sasa tuanze. Harambee!
DAP.
Sisikii wale mko nyuma kule. Harambee!
DAP.
DAP!
Mwamko mpya.
DAP!
Mwamko mpya.
Alafu my party my choice. Ya tatu ndio my party my choice, ndio? Hebu turudie tena tusikie.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.